Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwenye masomo ya chuo cha Biblia kutoka hapa Dar es Salaam School of Theology chini ya kanisa la Pentecost PCCT hapa Tegeta, Dar es Salaam. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikukaribishe tujifunze pamoja. Tumekuwa tukipitia masomo mengi mbalimbali yakiwemo Danieli, Ufunuo na masomo mengine mengi kama Matendo ya Mitume na mengine tu mengi. Ukienda kwenye YouTube account yangu utayaona. Nikuombe tu hata kabla sijaanza kwamba unaweza ukasubscribe, ukabonyeza hicho kitufe chekundu, lakini pia unaweza ukashare kwa marafiki kwenye magrupu mbalimbali ambayo umo, ili na wengine waweze kufaidi kile ambacho umekiona ni chema kwako. Unaweza pia hata uka comment kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona vema ya maana unapo comment inatufanya tuone kufanya ubora zaidi. Basi kwa wale ambao mnapenda pia kuchangia huduma hii, utaona namba ya sadaka yako ambapo unaweza kuituma kwa M-Pesa. Mungu akubariki. Sasa leo ninaanza somo lingine baada ya kumaliza kitabu cha Danieli. Tamani nifundishe sasa somo la mambo ya mwisho. Katika lugha ya kitaalamu inaitwa eschatology. Eschatology, mambo ya mwisho. Na katika somo hili la mambo ya mwisho tunaweza tukakuta habari za kunyakuliwa kwa kanisa. Vipengele ambavyo nitadili navyo zaidi ni habari ya kunyakuliwa kwa kanisa, lakini pia kipengele cha pili nitafundisha kuhusu hukumu ya watakatifu. Wengine wamezoea kuita hukumu ya kanisa. Na jambo lingine la tatu nitafundisha habari ya dhiki kuu. Taingia kwa undani kabisa niongelee dhiki kuu, maana kuna mkanganyiko wa mawazo katika mada hii. Na kipengele cha nne nitazungumzia habari ya vita ya Harmagedoni. Vita ya Harmagedoni ambayo tunaitarajia inaweza kutokea muda mfupi baada ya kanisa kuwa limenyakuliwa na Yesu kutawala miaka 1000. Lakini tutaangalia pia kuhusu serikali ya haki duniani, utawala wa Kristo ule wa miaka 1000 utakuwa namna gani? Hilo itakuwa ni jambo la tano takalodili nalo. Jambo la sita katika mtiririko wangu nitafundisha kuhusu hukumu ya mwisho, the last judgment. Itakuwa namna gani hukumu ya wenye dhambi wote itakayofanyika baada ya ufufuo wa pili. Na kipengele changu cha saba takachomaliza nacho katika mtiririko wangu ni habari ya mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya. Unaona, haya mambo saba yatatuchukua muda mrefu kidogo kuweza kujifunza. Fuatilia kwa makini, na ndio maana nimekuambia usiache kusubscribe ili ufaidike kuyapata mambo haya muhimu sana yatakayokusaidia kujua nyakati tulizo nazo. Sasa nianze moja kwa moja na kipengele changu cha kwanza ambacho ninaendelea na nitakuwa nacho leo. Kipengele changu cha kwanza kinachoitwa kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Katika kipengele hiki tuone kwanza nini maana ya kunyakuliwa. Tunaposema kunyakuliwa maana yake nini? Sawa, tuanze sasa waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Alafu anamalizia Paulo anasema, basi farijianeni kwa maneno hayo. Paulo alipoandikia Wathesalonike anawaambia sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Alikuwa anajua ya kwamba wakati wowote kunyakuliwa kutatokea, pengine angenyakuliwa na yeye akiwa bado yuko hai. Lakini sasa ni karibu miaka 2000 tangu Paulo ameondoka na bado unyakuo haujafanyika. Kwa nini? Tutaona baadaye. Lakini hapa tunaona tutanyakuliwa. Nini maana ya nyakua? Katika lugha ya Kiswahili, Kiswahili kinaweka wazi kabisa kwamba kunyakua maana yake ni kuchukua kitu ghafla kwa kasi, bila taarifa, kwa kushitukiza. Hii ndio inaitwa kunyakua. Hata kama mtu ameshika kitu alafu kakichukua ghafla bila taarifa, pya tayari anasema umeninyakua kitu changu, umeninyakua simu yangu. Kama ni mwizi, yani hakupi taarifa. Ndivyo wezi wanavyofanya. Wengi wanakuwa wanaongea kwenye simu namna hii, unashangaa mtu amekuja na bodaboda ananyakua simu yako alafu anaondoka. Kwa hiyo neno hili nyakua lina maana ya kuchukua kitu ghafla bila taarifa, kuchukua kitu ghafla bila taarifa. Katika Kiingereza, tafsiri ya King James Version, labda nikusomee kidogo. Tafsiri ya King James Version ile First Thessalonians chapter number 4 verse number 16 through 17. The Bible says, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first." Hapa anasema to rise ni kufufuliwa. Number 17, then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds. Shall be caught up. Hapa ametumia King James, imetumia neno caught up. Kama vile kukamatwa alafu unachukuliwa ghafla. To meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Hallelujah. Katika tafsiri, ngoja niangalie tafsiri nyingine hapa. Tafsiri ya Amplified nafikiri inafanana sana na King James. Ngoja nitafute tafsiri ya New International Version. New International Version inasema nini? First Thessalonians chapter number 4 verse 16 anasema, for the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up. Imetumia Kiingereza kile kile cha caught up. Kwa hiyo neno caught up ndio limetumika kwa maana ya kunyakua, kuchukuliwa ghafla. Lakini huwa kuna neno lingine linaitwa ni rapture, ni unyakuo, rapture. Kwa hiyo nataka tu ujue tunaposema kunyakua maana yake ni kuchukua ghafla bila taarifa. Ngoja nikupe mifano michache ya kibiblia. Kwa mfano, Filipo wakati anambatiza yule Mwafrika wa kwanza aliyeitwa Towashi, Biblia inasema Roho wa Bwana alimnyakua.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 39. Sasa Biblia inasema, kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana alimnyakua Filipo yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Unaweza kuona yule towashi asimuone tena, walikuwa wako pamoja, amembatiza, kamshikilia, kabatiza, ila anamaliza kumbatiza. Sasa wanatoka wanapanda kutoka majini, ghafla Filipo anachukuliwa na Roho wa Bwana. Hii ndio usafiri aliyochukuliwa wa ghafla, kufumba na kufumbua, anajikuta yuko Azoto yule Filipo kwenye utumishi. Kachelewa kufanya huduma kule Azoto kwa sababu ya huduma ya kubatiza, ikabidi Roho Mtakatifu amwahishe majukumu aliyokuwa na wahi kule Azoto. Kwa hiyo tunaweza tukaona towashi hakuona jinsi Filipo alivyoondoka, na ndivyo katika unyakuo wa kanisa watu watakuwa wamekaa pamoja, ghafla watu wengine wamepotea. Kama ni watu mmo ndani ya daladala, unashangaa gari halijasimama, lakini yule ambaye umekaa naye hayupo, kaondoka. Unashangaa kondakta yuko pale wa daladala, hujamlipa hata nauli, unashangaa kaondoka. Au labda ameshakusanya fedha, unasubiri akupe chenji, unakuta hayupo, manguo yake tu yako pale, alafu mnabaki mnajipa chenji wenyewe. Hii ni kunyakua. Katika kitabu kiitwacho Ufunuo wa Yohana, lakini zaidi tungekiita Ufunuo wa Yesu Kristo, sura ya 12 na mstari ule wa 4 na wa 5, Biblia inasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Nilifafanua ya maandiko nilipokuwa nafundisha kitabu cha Ufunuo. Sikiliza mstari wa 5, anasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na yule mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mimi napenda tu ujue kunyakua maana yake hakuna taarifa, ni kwa ghafla, ni kwa kushtukiza, fumba na kufumbua, tukio limeshatendeka, na wanaobaki wanabaki wanashangaa, mbona hapa kulikuwa na watu watano, wameondokaje? Mke na mme mmelala usiku, unashangaa mke wako au mme wako aliyeokoka anaondoka, hayupo, hayupo. Kiangalia milango, madirisha yote yamefungwa, lakini yeye hayupo. Na taarifa za habari kwenye TV zote, kwenye redio zote, itakuwa ni kutoa taarifa za watu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Wengine sura zao zitaonekana kwenye screen za television, lakini hata wangewatafuta namna gani hawawezi kupatikana. Kwa nini? Wamenyakuliwa, wamepelekwa na Bwana, wamekwenda mawinguni. Wasomi na wataalamu wa mambo mengine wanasema tutakaponyakuliwa tutakwenda kwenye katikati ya uvutano wa kwenda juu na kwenda chini, kwenda juu na kwenda chini. Kwa wengine sijui kama mnaweza mkanielewa. Unaona, nikirusha kalamu hivi, nikirusha hivi inarudi chini, lakini kuna huko juu kuna mahali ambapo kuna lea inayotenganisha, ambapo ukirusha kitu kwenda hivi kinakwenda tu moja kwa moja, hakidondoki, au kikirusha kwenda juu hakirudi chini. Sasa kwenye ule mvutano, wengine wanasema ni kama maili 12,000 kutoka usawa wa bahari. Sasa wengine wanasema Yesu Kristo atafika pale akiwa na malaika wengi na pamoja na malaika mkuu ili kutoa mwaliko. Unajua wako malaika, walikuwepo malaika wakuu watatu.
Kwa mujibu wa Biblia, alikuwepo malaika mkuu anayeitwa Gabriel. Yeye kazi yake ni kutoa taarifa. Alikuwepo malaika mkuu anaitwa Mikael. Mikael kazi yake ni kupambana, ni kama waziri wa ulinzi kule mbinguni, kuweka ulinzi kwa watu wa Mungu. Alikuwepo malaika mkuu anayeitwa Lucifer, ambaye jina hilo limepotea sasa, anaitwa Shetani au joka au mbwa au vyovyote vile. Yeye sasa amepoteza ile nafasi. Kwa hiyo malaika wakuu waliobaki mbinguni ni wawili, Mikaeli na Gabriel. Gabriel kazi yake ni kuhusika na taarifa, kupeleka taarifa. Ndiye alimletea Elizabeth taarifa ya kumzaa Yohana. Ndiye alimletea Mariam taarifa ya kumzaa Yesu Kristo. Ndiye alileta taarifa kwa Daniel alipokuwa amefunga na akamaliza siku 21. Kwa hiyo ninaamini huyu malaika mkuu yeye ataleta taarifa. Parapanda itapigwa, ambayo inaitwa kwa Kiswahili cha zamani baragumu, itapulizwa kama mwaliko, na sauti ya malaika mkuu itatuita wote. Na Biblia inatuonyesha waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, lakini sisi tulio hai, kama alivyosema Paulo, sisi tulio hai tuliosalia, au wote watakaokutwa bado wako hai, watanyakuliwa pamoja. Kwanza wataanza waliokufa, walio hai watanyakuliwa pamoja nao, na kisha tutamlaki Bwana mawinguni kama Biblia inavyosema. Mpendwa wangu, nipende nikuambie maneno haya yamehubiriwa sana makanisani, lakini miaka ya karibuni mafundisho kama haya ya kuwakumbusha watu ya kwamba Yesu yu karibu, Yesu anarudi, si muda mrefu, kunyakuliwa kwa kanisa kupo. Mafundisho ya namna hii yameanza kupotea kwenye makanisa yetu. Nimeona nikuletee mafundisho haya na nikukumbushe wewe ambaye umeokoka kwamba kaza kamba, usilegee. Na wewe ambaye hujaokoka, okoka, salimisha maisha yako. Basi hiki ni kipengele cha kwanza ambacho nimezungumzia maana ya kunyakuliwa. Nitakapokujia tena nitakujia na kipengele cha pili, kanisa linanyakuliwa lini? Maana kuna tofauti. Unaona hata kutokea kwa kanisa la Seventh Day Adventist ni chanzo ni kutaja mwaka wa Yesu kurudi kuja kulinyakua kanisa. Sasa mimi nitakwambia lini Yesu anarudi. Fuatilia somo letu na utanielewa vizuri sana. Mungu akubariki, nikutakie neema ya Kristo. Shalom, shalom. Ni ndugu yako ninayekuletea masomo haya, Askofu Dr. Fredrick Simon. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vingi. Hapa nimekuja na vitabu vichache. Nina kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, nimefafanua kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kwa kina sana. Wale walimu kwenye vyuo vya Biblia, msikose hivi vitabu vyangu, ni vya muhimu sana. Hivi vitabu ni vya muhimu sana. Nimechambua kitabu cha Ufunuo wa Yohana na Danieli. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana na Danieli nimevichambua kwa kina kabisa, lakini nimefafanua Injili 4 hapa, pamoja na Injili 4, vitabu vyote vya Agano Jipya nimevieleza hapa. Nina kitabu kinaitwa New Testament Survey, chunguzi wa Agano Jipya. Humu nimefafanua miji yote inayotajwa katika Agano Jipya: Korinto, Thesalonike, Efeso, sijui Filipi. Nimefafanua historia ya hiyo miji yote tangu zamani na kwa nini iliitwa majina hayo na kulikuwa na mazingira gani wakati nyaraka hizi zinaandikwa. Na hapa katika Injili hizi 4 utaona mambo mbalimbali, kwa nini kuna mambo ambayo Mathayo ameyasema lakini Yohana hajasema. Kwa nini? Au kwa nini mwandishi huyu anasema Yesu alipokuwa msalabani alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, mwingine anasema alikuwa amevikwa rangi nyekundu. Je, walisema kuna aliyesema uongo? Majibu yako kwenye kitabu hiki. Na maswali yote magumu nimeandika kama maswali 10 hivi ambayo ni magumu, Yanayowasumbua watu kujibu katika zile Injili nne. Kitabu hiki kinachofundisha cha Eschatology ni hiki hapa, jipatie nakala yako. Hata inapoweza kuendelea, basi utapata kufuatana na mimi vizuri. Na vitabu vingi kwa kweli ni ngumu kuvitangaza kwa mara moja, lakini jipatie nakala yako, na unaweza kunipigia kwa namba utakayoona inapita hapo kwenye screen, au namba ambayo unaona imeandikwa sadaka, basi wewe toa, piga simu na utapata vitabu kwa kadri unavyotaka. Na orodha ya vitabu vyote kwa wale wenye WhatsApp, nitakutumia orodha ya vitabu vyangu vyote na utachagua vitabu unavyovitaka. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe na wewe. Shalom.